Mwingine aliuliza akasema, Shalom Mwalimu Isaya na Madam Jackie. Nina swali ambalo nahitaji msaada wenu ili nielewe andiko la Marko 15 mstari wa 25. Yesu alisulubiwa saa 3 asubuhi. Alafu kwenye kitabu cha Yohana kimeandikwa alisulubiwa saa 6 mchana. Je, wako sahihi au ni mwandishi ndo alikosea? Mimi ninaitwa Davin.
Mhm.
Huyu Davin yeye anataka kujua yupi yuko sahihi, Marko 15:25 au kitabu cha Yohana saa 3 na saa 6.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Alisulubiwa saa ngapi?
Ah, sawa sawa. Je, Yesu alisulubiwa wakati gani katika siku?
Nao ni waandishi walichelewa kufika kwenye eneo la tukio. Maana waandishi tuna tabia, unapofikia ndo unaanzia hapo hapo.
Unaanzia hapo hapo, ya, ni kweli. Ya, kwanza inaonekana kuna mkanganyiko katika Injili hizi zikitaja nyakati tofauti za kusulubishwa. Ehe, labda mtu alisahau pengine kama hivyo unavyosema, mtu alifika kwenye eneo la tukio labda alichelewa, au mwingine pengine hakuangalia saa yake vizuri. Lakini Marko anasema Yesu alisulubiwa saa 3 na Yohana anatuambia kusulubiwa kulifanyika baada ya saa 6. Kwa hivyo tufanye nini sasa kutokana na mkanganyiko huu unaonekana? Na je, Yesu alikuwa akining'inia msalabani muda gani? Maana Injili ya Marko inatuambia hivi na Yohana anatuambia hivi. Maana jambo ambalo pia hata upande wa pili wamekuwa wakituambia kuwa mnaona Biblia yenu inajichanganya. Haiongei kitu kimoja. Huyu anaongea hivi, sasa tufuate lipi?
Okay.
Lakini matatizo halisi yapo kati ya Marko 15:25 na Yohana 19:14. Kwa sababu Marko kama alivyouliza ndugu yetu anasema Yesu alisulubiwa saa ya saa 3 ambayo kulingana na wakati wa Kiyahudi ingepata saa 3 asubuhi. Lakini swali ni muda gani Bwana Yesu alisulubiwa? Je, ni saa 3 kama tunavyosoma kwenye Marko au ni saa 6 mchana kama tunavyosoma kwenye Yohana?
Maana hata tukigeuza ije kwa Kiingereza bado ni tofauti.
Bado haiji. Ya, ningependa kwanza tupitie hivyo vifungu vyenyewe ambavyo ndugu yetu amevitaja.
Ndio.
Tuanze na Marko 15:24 mpaka 25.
Sawa.
Marko 15:24 mpaka 25.
Saa 14:24 inasema hivi: wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3 na wakamsulubisha.
Ndio tumeona hapo.
Saa ya saa 3.
Marko anakuambia saa ya saa 3. Wamedini. Sasa twende kwenye Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 14 na wa 15.
Ehe. Ndio. Sawa. 19 mstari wa 14 naye anasema, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Akawaambia.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Ndio.
Basi wale wakapiga kelele, mwondoshe, mwondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, ni msulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakajibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Umeisoma vizuri sana.
Ehe, saa 6 hiyo.
Saa 6.
Ehe.
Sasa nianze kulijibu.
Ndio.
Sababu ya utofauti wao ni kuwa uandishi wa Marko ulitumia mfumo wa saa za Kiyahudi, wakati uandishi wa Yohana ulitumia mfumo wa saa za Kirumi. Ndio utofauti wao unapokuja kwenye uandishi wao.
Umemtetea. Okay.
Kwa sababu mfumo wa Kiyahudi kwa kawaida siku mpya huwa zinaanzia saa 12 asubuhi. Na ndio maana kuna mahali Bwana Yesu aliongea kitu kimoja kwenye Yohana 11:9 akasema, je, saa za mchana si 12? Unaona, kwa sababu huyu alikuwa anatumia mifumo ya nini? Mifumo ya saa zile za Kiyahudi. Nikiongea hivi nafikiri tuliwahi kufafanusha hapa kuhusiana na ni kalenda ipi unaitumia. Je, mwaka huu ni 2025 kwa mujibu wa kalenda ipi? Unaona, maana sisi hapa wote tunatumia Gregorian calendar ambayo ni ya Kirumi, na hiyo ya Kirumi ndio 2025 hii.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye miaka ya Kiislamu huu ni mwaka kama wa 1000 na mia ngapi, kama na 400 na 500. Maana wao wanaanzia mahali fulani, sio 2025.
2025. Yaani wao kwa kalenda, maana kuna kalenda yao ya Kiislamu ambayo ni mwaka 1400 kuelekea na 500. Lakini kuna watu wengine usikia kuna kalenda ya Kichina watakwambia mwaka huu ni mwaka fulani. Ukiangalia kuna yule kiduku yule wa Korea Kaskazini.
Ndio.
Kwao huu mwaka ni wa 100 na kama na 10 hivi. Sio 2025. Wataenda tuna kimataifa hivyo kwa 2025, lakini kwao wao inategemea kalenda yao ilianzia wapi. Wameanzia kuanzia pale nani huyo babu yake alikuwa anaitwa Kim Sang Il. Ile siku alipozaliwa ndo akaanza kuhesabia miaka pale. Kwa hiyo unaona ni vitu vinakaa viko tofauti. Kwa hiyo sasa inapoanza saa 1 ndiyo saa ya kwanza, na inapofika saa 2 ndiyo saa ya pili, vivyo hivyo na saa ya 3 na kuendelea. Kwa hivyo katika Marko anatuambia sasa kuwa Bwana Yesu alisulubiwa saa 3 asubuhi, na ndiyo maana katika Marko tunaona Bwana Yesu yeye anasulubiwa saa 3 asubuhi. Lakini sasa tukirudi kwenye mfumo wa muda wa Kirumi ambao Yohana yeye aliutumia, anatuambia muda wa saa 6, manake Wayahudi ndio walimleta kwa Pilato. Huo muda wa saa 6. Ni rahisi kudhani maandiko yanajipinga, lakini hapana, hayajipingi. Kwa mfumo wa muda wa Kirumi saa 1 ilikuwa inaanzia saa 6 usiku kama ilivyo sasa. Yani ndio siku ili uanze siku zetu waga zinaanzaga kuanzia saa 6 usiku. Nikifika tukigonga saa 6, leo hii ni Jumatano. Lakini itakapofika saa 6 usiku tunaingia Alhamisi. Maana huu ni mfumo sasa wa saa za nini, za Kirumi. Kwa hivyo walipomkamata na kumpeleka kwa Pilato ni kwamba saa 6 zilikuwa zimeshapita tangu siku ilipoanza, ambayo ni sawa na saa 12 asubuhi. Ndio maana yake. Kwa hivyo hizo shamra shamra zote mpaka kumpiga mijeledi na kumtwika msalaba wake na kumpeleka Goligota ilikuwa imeshafika saa 3 asubuhi. Ndipo akasulubiwa sawa sawa na maandiko Marko anayotuambia. Kwa maana kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa saa 3 asubuhi akafa saa 9 alasiri. Na katika huo muda ndipo hapa sasa unaona kuna ile saa 6 mchana mpaka saa 9 alasiri ambapo kulikuwa na lile giza, unakumbuka?
Ndio.
Lile giza kisha akakata roho. Kwa maana yake Yesu hakusulubiwa saa 6 mchana. Alisulubiwa kuanzia saa 3. Hiyo saa 3 amekaa pale msalabani mpaka kufika saa 6, shamra shamra zile zote pale.
Shamra shamra.
Alafu kufika saa 6, ilipofika hiyo saa 6 kukawa na giza. Masaa mpaka saa 9, saa 9 ndo anakuja sasa anakata roho. Ndo wale wasema jamani, kweli huyu hakika alikuwa mwana wa Mungu. Maana yake kwenye lile giza na mambo kadha wa kadha. Labda hiyo tuisome kwenye kitabu cha Luka ili atupe maelekezo fulani fulani hapa.
Ndio. Sawa.
Luka 23 mstari wa 44 mpaka 47.
Ndio. Sawa.
Luka 23:44 mpaka 47.
Inasema hivi 44. Hata ilipokuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Saa kenda manake ni 9. Kenda ni 9.
Okay. Sasa wewe ametuambia 6 kuelekea 9.
9. Ndio maana nakwambia alisulubiwa, kusulubiwa kwenyewe ilikuwa ni ile saa 3 anayoiongelea Marko.
Saa 3.
Lakini huyu yeye anaposema saa 6 maana yeye alitumia majira ya Kirumi.
Okay.
Sasa Luka hapa na anatuambia.
Luka anasema hapo ilipokuwa yapata saa 6 kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9 huko.
Ndio. Ndio.
Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, "E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu."
Ndio.
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akasema, hakika yake mtu huyo alikuwa mwenye haki.
Umeona sasa baada ya hayo kuanza kutokea yote. Kwa hapa tumemtafuta Marko, anatuambia ni saa 3. Tunamkuta Yohana anatuambia ni saa 6, alafu Luka anakuja kutuelezea vizuri.
Saa 9 amekata roho.
Saa 9 ndo amekata roho. Lakini pale manake hii saa 3 amesulubiwa, ndo hizo shamra shamra tulizosema hizo heka heka zote mpaka kufika kule Goligota. Amefika pale saa 6 ndo imefika, amening'inizwa msalabani, kukawa na giza hapa sasa.
Ndio.
Hilo giza la masaa 3 mpaka saa 9, saa 9 hiyo ndio mwamba sasa anaamua kuuacha mwili. Kwa hili ni tatizo linalofanana na la Yesu kuwa siku 3 mchana na usiku kaburini. Na penyewe pale kuna tatizo. Kuna tatizo.
Okay.
Maana wakati kwa ukweli alikuwa ndani au zaidi tu ya masaa 24. Maana tatizo ni kutokuelewa kwetu Kiingereza na usemi wa mchana na usiku katika matumizi ya marabi kuwa ulimaanisha mzunguko kamili wa saa 24 au sehemu yoyote ya mzunguko huo. Kwa hiyo Yesu manake hapa anatangaza kwamba mwana wa Adamu kwenye kitabu cha Mathayo 12:40 anasema mwana wa Adamu atakuwa ndani ya moyo wa dunia wakati wa vipindi vitatu kamili au sehemu ya saa 24, na kwamba ndipo atatoka tena kama Yona kutoka kwenye tumbo la samaki. Tunasemaga Yesu alikaa siku tatu. Lakini ukweli ni kwa siku tatu ni masaa mangapi? 72.
Ndiyo.
Ila ukweli Yesu hakukaa huko masaa 72. Yaani ni kutokana na muda wa Kiyahudi walivyokuwa wanahesabu. Kwa hiyo alikaa tu zaidi ya masaa yani kama yanazidi sana labda 40. Yani maana wao walikuwa wanahesabu vipindi kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndo maana Yesu anasema siku za naamini saa za mchana ni masaa 12.
Ndiyo.
Umeona? Kwa hiyo angalia, unaona ile Ijumaa Kuu.
Ndiyo.
Si ndo waga tunasemaga Ijumaa Kuu ndo Yesu
Alikata roho.
alikata roho ambayo ilikuwa ni saa 9. Haya, ukihesabu hiyo saa 9 mpaka saa 9 tena ya Jumamosi kesho yake yatakuwa ni masaa 24, ambayo hayo masaa 24 ya Jumamosi ulitakiwa uhesabu tena mpaka saa 9 tena ya Jumapili, alafu yawe masaa 24 ambayo itakuwa ni siku ya pili, ambapo ilitakiwa tena uhesabu kuanzia hiyo siku ya Jumapili mpaka saa 9 ya Jumatatu ndio uhesabu ziwe siku tatu zimetimia.
Kesho yake. Ndiyo. Ndiyo. Uamkie Jumatatu.
Kwa nafikiri hapa nataka tu kuonyesha kuwa hii Marko anapoandika anaandika kwa uandishi kutokana na saa za Kiyahudi, sio za Kirumi, kwa sababu kama ni Kirumi ingebidi mwamba afufuke siku ya Jumatatu saa 9.
Hivi Pasaka inakuwaga Jumatatu au Jumapili?
Jumapili inakuwaga Jumapili.
Ah, okay.
Na yeye amekata roho saa 9 ambayo Biblia inatuambia amekata roho saa 9 Ijumaa. Kwa maana yake ni vipindi vitatu ambavyo amevisema. Maana hiyo saa 9 umeenda huo usiku, alafu kesho yake mchana na hiyo asubuhi na mapema Jumapili wameenda waende kwenye kaburi la Yesu, wanakuta amefufuka hayupo. Kwa ndo maana nakuambia kukaa kwake mle ilikuwa tu ni kidogo tu zaidi ya masaa 24.
Yes.
Na ndo maana unaona kwenye, labda tungesoma hiyo Mathayo 12:40 ituambie hasa ni nini Yesu alichokiongea.
Ndiyo. Mathayo
Mathayo 12:40, 12 mstari wa 40.
12. Sawa, 12 mstari wa 40. Biblia inasema hivi: kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Ndio. Unaona sasa ni kutumia nini ile ya Wayahudi
Yohana. Oh, kalenda yao.
kalenda ile ya Kiyahudi. Sasa Yohana yeye anapomrifaa huyu Yesu kuwa ilikuwa saa 6, manake alitumia kalenda za Kirumi huyu Yohana. Kwa hiyo hasa hasa ndio iko hivyo. Kwa mtazamo bora zaidi wa tatizo hili ungekuwa kufikiria upya mtazamo wa jumla kuhusu wakati katika karne ya kwanza baada ya Kristo. Ni wazi kwamba usahihi wa karne ya 20 kuelekea wakati ulioenea katika tamaduni za magharibi haukuwepo na haungeweza kuwepo katika karne ya kwanza kabla ya Yesu. Kwa usahihi huo haungewezekana. Kwa zaidi ya hayo, siku iligawanywa katika vipindi vinne. Siku wao walikuwa wameigawa katika vipindi vinne. Umewahi kusoma Biblia inasema katika zamu ya 4? Kwa sababu ya kugawa hivyo. Kwa hiyo manake hiyo iko hivyo. Kwa kuna marejezo 23 hususani ya wakati katika Agano Jipya. Mfano Mathayo 20:9, Yohana 1:39 na Yohana 4:52 huwa wanatumia mtajo tofauti wa 3, 6 au 9 kufafanua saa. Ndo waga wanatumia hivyo. Kwa wanaposema saa 3, yani wanatumia hivyo vipindi kufafanusha. Kwa kutokana na hilo, yaonekana kwamba njia ya kawaida ya kuelezea wakati ili kurejelea saa ya 3, ya 6 na ya 9, na kwamba vipindi hivyo vitatu vya mzunguko wa wakati huelekea kuwa tofauti kati ya siku tatu. Na ndiyo maana kwa hiyo hiki ndicho hasa ambacho ndugu yetu alichouliza, majibu yake ni haya. Sio kuwa Biblia imejichanganya, ila mmoja katumia muda au saa za Kiyahudi, mwingine katumia saa za Kirumi. Ndio maana hivyo hilo limekuwa linaleta mkanganyiko. Sasa mbona huyu amesema alisulubiwa saa 3, huyu anasema amesulubiwa saa 6? Sio kuwa wamejichanganya, ila mmoja katumia muda ule na mwingine katumia muda huu.
Mm.
Na ukumbuke, maana ndugu yetu amerejelea hapa ni Yohana na Marko ndio waliowarejelea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kumbuke, Yohana huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, kwa anaelewa kila kitu kilichokuwepo, lakini Marko yeye hakuwahi kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Ndiyo.
Marko yeye anaandika kutokana na kile ambacho amekisikia na kile ambacho ameshuhudiwa, unaona, lakini akaamua kutumia saa za Kiyahudi.
Amekisikia. Mm.
Lakini yeye Yohana anaonekana kuwa na upeo wa kwenda mbali zaidi kutumia, kwa sababu sasa Warumi ndo wanatawala miaka hiyo, na mpaka sasa tutatumia bado nini na majira yao na kalenda yao.
Mhm. Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inarejelea kwa namna hiyo.
Sawa sawa.
Yes.
Vipi mwalimu, Yesu alisema nitalijenga hili kanisa na baada ya siku 3 nitalibomoa nini nini. Sasa unapotuambia kwamba kwa upande wake kulikuwa kuna hayo mabadiliko ya hakuweza kukaa hizo siku 3 zote kaburini, huo unabii unawezaje kutimia au tunauwekaje sasa uweze kutokea katika hizo siku 3? Au alikuwa anaongea katika lugha ya rohoni au ni katika majira ambayo tunayaishi?
Yeye aliongea kwa mujibu wa majira ya kwao. Yaani wao wangekuwa wanakuhesabia, yani masaa 12 hiyo ni siku.
Mm.
Yani siku ilikuwa haigawanywi kwenye masaa 24. No, masaa 12 ndio wao walikuwa wana hesabu hivyo kuwa siku moja ina masaa 12.
Mm. Ah, okay.
Ndio maana pale kuna vipindi vitatu. Ndio maana hiyo anapoongea alikuwa anaongea, hakuwa anamaanisha tabomoa lile hekalu.
Mm-mm.
Alikuwa anamaanisha yeye kifo chake atakapokufa.
Yes, yes. Hiyo tatu hiyo.
Maana hizo siku tatu hizo, yani atabomoa hilo hekalu.
Okay.
Ndio maana Biblia inasema pale alipofariki, yani alipokufa tu hivi, pazia la hekalu likapasuka.
Mm.
Ndio ishara zenyewe za kubomoa hilo hekalu. Kwa sasa kila mmoja ana uhuru wa kupaingia patakatifu pa patakatifu.
Mm.
Kwa wao walikuwa wanahesabu kwa mujibu huo, yani kwa ile kwa mujibu wa muda wa Wayahudi.
Mm. Okay.
Ndio maana tukasema hapa kama kweli ingekuwa ni siku tatu za leo hivi tunavyoenda kuwa ni haya masaa 24, basi Yesu angetakiwa afufuke Jumatatu au kuelekea Jumanne.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiangalia pale wagundua kweli hapa kuna kama vipindi vitatu hapa.
Ndio. Mm. Ambapo sasa wao masaa 12 ndio ilikuwa siku. Kwa hiyo asubuhi mpaka saa 12 jioni siku.
Yes,
Tukianza 12 kwenda usiku mpaka kesho yake ni siku nyingine.
hiyo ni siku. Ni siku nyingine.
Kwa hiyo mchana ni siku nyingine, usiku ni siku nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana alivyolala ile saa 9 ikaenda siku ya kwanza akamkia hapo akashinda mchana, asubuhi yake ilibidi afufuke.
Yes, ndio siku tatu sasa zinazoongelewa kwa mujibu wa saa za Kiyahudi.
Hilo hesabu nimelielewa.
Lakini ukija kwa mujibu wa saa za Kirumi ni masaa 24.
Okay.
Ndio maana nakwambia alikaa kaburini ni zaidi tu kidogo ya masaa 24.
Mm.
Kwa sababu kuna masaa haya 24 yaliyopita saa 9 mpaka saa 9 hiyo, alafu na hiyo kuelekea hiyo asubuhi.
Mm.
Bana asubuhi hatujui alifufuka muda gani. Biblia inatuambia walipoenda asubuhi wakuta jiwe limeviringishwa. Na hiyo ilikuwa ni saa 12 asubuhi.
Ndio.
You never know, pengine alifufuka saa 9 usiku.
Mm. Kama alienda zake saa 9 ili tupate hayo masaa hizo siku 3 lazima iangukie saa 9.
Yes. Saa 9 usiku pale.
Kwa hiyo which means ilivyofika saa 9 sharp ndo aliviringisha jiwe na kusepa.
Akatoka.
Oh, maana tatu zilikuwa zimeshakamilika.
Zimeshapita, yes.
Hiyo ni elimu kubwa. Hatukuwahi kujua hivyo. Sisi tunajuaga ni kwamba ilipita Jumanne masaa 24, Jumatano hivyo ikaenda ikajivuta.
Yeah.
Kumbe ilikuwa mchana, sasa hivi tushahesabu ni siku nyingine, usiku hivyo hivyo kwa muda wa kwa sasa hivi tunaweza tukasema siku moja na nusu.
Yes. Yes. Hilo sasa ndo limekaa vizuri.
Siku moja na nusu.
Siku moja na nusu.
Siku moja na nusu niko siku 3.
Ya wako ingekuwa ni siku tatu. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Umetusaidia vizuri sana. Kwa hiyo masuala ya huyo aliongelea kalenda gani ni kitu cha msingi, alikiongeaje.
Yeah, sana kuweza kujua. Yeah.
Na Luka naye ndo mwandishi pekee ambaye alikuwa na upeo mkubwa wa kuandika.
Yes. Yes.
Ndio maana unaona ametofautisha ilipofika saa 3 akaenda mpaka saa 9, lakini wengine wote waliamua kusema siku moja, mwezi saa 9.
Alisulubiwa saa 3, huyu masaa saa 6. Yeah.
Lakini ameainisha vizuri.
Yeah.
Sawa, asante sana kwa majibu hayo. Sasa hivi.